Allah akamwambia Mtume, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qa'iman, wanapoona watu mambo ya kibiashara yameingia katika mji, hata mambo yale ya kiupuzi pia, wao wanatoka Muhammadi, wanakuacha peke yako umesimama katika mimbari, wanakuacha wanatoka nje, wenda shuhudia hayo mambo ya kibiashara na hayo mambo ya kiupuzi. Qul, waambie Muhammadi hao watu, ma inda Allahi khairum min allahwi wa min at-tijara, waambie hao watu kwamba kilichoko kwa Allah tabaraka taala ndiyo bora hicho, yale yaliyoko kwa Allah tabaraka taala ndiyo bora kuliko hayo mambo ya kibiashara na hayo mambo ya kiupuuzi wanayofuata huko nje. Wallahu khairur raziqina, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mbora sana wa kuruzuku. Allah subhanahu wa ta'ala ni bora wa kutoa riziki kwenu. Qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, waambie Muhammad, sema yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo bora kuliko hayo mambo ya kibiashara na mambo ya kipuzi ambayo mnafuata kushuhudia huko nje. Wallahu khairur raziqin, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora wa kutoa riziki. Hizi ni aya tatu ziko katika Suratul Jumua, aya za mwisho. Sasa tuangalie, tuhame twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie nako kuna kitu gani au kaeleza vipi kuhusu ubora wa siku ya Ijumaa. Tunakuta maneno ya Mtume ambayo yalipokewa na sahaba aitwaye Abi Huraira ambaye jina lake ni Abdurrahmani Sakhdausi. Yeye aliyapokea maneno haya kwa Mtume yakianza na kusema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimwendee ziwe juu yake. Anasema Mtume, ghairu yaumin twalaati alaihi ashamsu, bora ya siku ichomozewayo na jua juu yake. Mtume akasema yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa, bora ya siku ambayo ichomozewayo na jua juu yake. Mtume akasema ni siku ya Ijumaa. Kwa sababu gani? Mtume akasema fihi, ndani ya siku ya Ijumaa, khuliqa Adam, alizaliwa Nabii Adam. Wa fihi, na ndani ya siku hiyo pia ya Ijumaa, udkhila aljannata, aliingizwa peponi Adam. Wa fihi, na siku hiyo pia, ukhrija minha, alitolewa peponi. Hadithi hii inapatikana katika Sahihu Muslim pia na hata Sunan Tirmidhi, Sunan Abu Daudi, Ahmad fil Musnad, katika kitabu cha Musnad inapatikana hadithi hii. Wa anhu, na huyo huyo Abi Huraira radhiyallahu anhu pia alipokea hadithi nyingine kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo Mtume anaanza na kusema, man tawaddaa, yeyote atakayechukua udhu, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri udhu wake, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri udhu wake, thumma ata aljumua, kisha akaenda msikitini siku ya Ijumaa. Mtume anasema ghufira lahu, anasema fastama, akifika mtu huyo msikitini, fastamaa, akasikiliza yale yanayozungumzwa, wa answata, akanyamaza. Hii nukta muhimu pia. Wa answata, akanyamaza, akatulia, akanyamaza kimya na kusikiliza kile kinachozungumzwa. Mtume anasema ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumua.
Kwamba enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikinadiwa siku ya Ijumaa, basi wenzetu walikuwa wanaitambua siku hii ubora wake, walikuwa wanaacha kazi zao wanaenda msikitini. Basi na sisi pia kwenye nyakati tulizokuwa nazo tuijali siku ya Ijumaa, kwa sababu tunaona dalili wanazozipa wanawachuoni wetu kwamba siku ya Ijumaa ni idi ndogo katika Uislamu. Kwa hiyo tunajali na wahutubu wanapokuwa kila wakati wanaziadhimishia siku hizi, basi na sisi tuzifanyie kazi na tuzifuate zaidi, kwa sababu Uislamu siku zote ni mgeni kama walivyokuwa wamesema waliokuwa wamepita. Na sisi pia tunapokuwa kwenye wakati tuliokuwa nao, basi tuone ni ugeni. Basi tunapokuwa tumeambiwa jambo kama hili, basi tulipupie, kwa sababu ni kheri kwenye wakati wetu wa dunia na akhera pia.